Huu ni ujumbe wangu mfupi. Mufti, na nitaomba unisamehe kama kuna sehemu niteleza kidogo. Nakushukuru sana. Sasa nimalizie kwa hili ambalo kubwa, nimalizie hili kubwa ambalo limetukusanya hapa. Tumeambiwa kuna ujenzi wa shule na ujenzi wa zahanati. Kuhusu shule, hili limezungumzwa sana kwenye Qur'an. Nadhani wahi wa kwanza kushuka ulizungumzia kuhusu elimu, si ndio? Ufahamu, elimu. Na Mtume wetu Muhammad aliamrishwa kusoma, alikama alikuwa hajui kusoma, akaambiwa soma, ikra, si ndio? Sasa na hapa BAKWATA mkoa kwa misingi imara ambayo mufti wetu anaiweka. Msingi huu wa kuanzisha hili haukuanzishwa tu na BAKWATA mkoa, hapana. Ni kwa sababu tayari misingi mufti wetu amekwisha iweka. Maana yake BAKWATA mkoa wanafuata mule mule ambako tayari mufti ameelekeza katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana BAKWATA mkoa kwa kazi hii nzuri ya kuona umuhimu wa kujenga madarasa ili tuwe na shule ambayo watoto wetu wataweza kusoma. Nawapongeza sana BAKWATA mkoa, na hasa kulifanya hili wakati wa kukumbuka uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimeambiwa kabla sijasema, nimeambiwa kuna watu nao wameguswa wanataka kuzungumza. Sasa mimi nikishasimama sijui kama kuna mwingine atasimama tena, lakini hakuna ubaya, tutavunja protokali ili kuruhusu Rosie Farmers, Rosie Farmers, Suzy Agrovet waje sasa wachangie kabla mimi sijachangia pia. Kama wapo karibu wapelekee mic waweze kuchangia. Na msingi wa kuchangia mambo ya heri ni wa kila mmoja wetu. Msingi huu wa kuchangia mambo ya heri, Mufti, ni wa kila mmoja wetu. Nakumbuka kuna hadithi ilihadisiwa ya yule bibi ambaye alikuwa mlevi sana. Unaikumbuka nadhani Mufti? Alikuwa mlevi sana. Ukapitishwa mchango wa kuchangia kwenye msikiti. Akatokea tajiri mmoja akasema yeye atajenga mwenyewe, hataki mtu yeyote kutoa mchango. Lakini tunaambiwa kwenye hadithi hiyo, yule bibi mlevi alikuwa mlevi sana. Alikuwa akitegea walinzi wamelala, akapeleka tofali moja, kipande kimoja cha tofali. Na hadithi inatuambia alipofariki basi alikwenda peponi kwa kipande kimoja cha tofali. Sasa swala la elimu kwa kuwa limesisitizwa sana na Mtume wetu Muhammad, limeandikwa sana katika Qur'an. Nadhani aya zaidi ya 5 kwenye Qur'ani zinazungumza kuhusu elimu, kusoma. Na hili mimi nitatamani kumuona kila mmoja wetu hapa anachangia, kwa sababu jambo hili ni la kwetu sisi wenyewe. Na nimeona hapa mashehe walikuwa wakisoma pale, michango ilikuwa inajitokeza. Na michango hii haijalishi ni shilingi ngapi unatoa. Kama una 10, kama una shilingi 100, 200, 300, 500, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu. Kwa hiyo mimi nitatoa hapa, kwa kuwa hao wamechelewa, mimi naendelea. Nitazungumza yale ambayo nitayachangia, lakini natamani nione mashehe, nione kila mama, nione vijana, nione watoto, kila mwenye nacho atapeleka pale, atachangia pale, wala haina haja ya kuongea. Pale pale utakwenda utachangia. Wako tayari? Haya, watu waambie hao wako tayari. Sasa nataka nimsaidie mkuu wa mkoa kuendesha harambee hii.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suzy Agrovet nitachangia 200,000.
Asante sana. Takbir. Takbir. Haya, mwingine.
Salamu alaikum. Rose Pharmacy nitachangia 1,000,000.
Takbir. Hapo ni shilingi ngapi? Jumla ilikuwa 80 na ngapi? Milioni 80 na ngapi ilikuwa? 87. Kwa hiyo inakuwa 88 na 200,000. Imebaki ngapi? 40 na ngapi? 42 eh? 42.
Mbunge Rose Mdimu anatoa mifuko 50 ya simenti. Esther Mdimu yeye ametoa mifuko 50 ya simenti ambayo thamani yake tunapigia kama shilingi ngapi? Milioni 1, sio? Kama milioni 1 na laki 1. Kwa hiyo tutakuwa tumebaki kama na milioni 41 kutimia lengo letu la kupata milioni 100 na ngapi? 30. Sasa nilipopanga safari ya kuja hapa, nilimtaarifu Mheshimiwa Rais kwamba nakuja Simiyu, na Mheshimiwa Rais angetamani sana kuja yeye mwenyewe Simiyu kwa sababu ana mapenzi makubwa sana na wananchi wa Simiyu. Kama kusingekuwa na pilika nyingi za mwenge, basi angeanzia Simiyu ndo angeenda Mwanza. Lakini akanituma akasema, wewe kama mwakilishi wangu, msaidizi wangu katika eneo hili la sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, na kutuma nenda ukaniwakilishe kwenye harambee hii muhimu kabisa. Kwa hiyo ruhusa hii ni ya kwake mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini anafahamu nilipofika Simiyu nilimpigia simu kwamba tayari nimefika Simiyu, na alikuwa na kikao na wazee pale Mwanza. Akaniambia sasa peleka salamu hizi kwa wana Simiyu, peleka salamu hizi kwa hasa kwa kiongozi wetu wa BAKWATA Mufti, kwamba kwa kuwa yeye mwenyewe Mufti amedhamiria kuhakikisha kwamba swala hili analipeleka katika maeneo mbalimbali, hamasa ya ujenzi wa shule mbalimbali ambazo zitamilikiwa na BAKWATA, iwe ni mkoa iwe ni makao makuu, lakini hamasa hii ni ya kwako mwenyewe Mufti, na hii tunakushukuru sana kama serikali. Na salamu zake Mheshimiwa Rais kwako, amesema yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawachangia wana Simiyu, BAKWATA mkoa Simiyu takriban shilingi milioni 50. Haijatosha hii. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar,
Allah la ilaha illa Allah, Allahu akbar,
illa Allah, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd. Kwa hiyo salamu hizi Mufti ni za rais wetu, akiniambia kwamba umeniarifu Mufti atakuwepo hapo Simiyu. Sasa mpelekee salamu kwa mapenzi aliyonayo na wananchi wa Simiyu, na kwa kutambua mchango wako kwa taifa hili. Yeye anachangia, yeye mwenyewe binafsi anachangia takriban shilingi milioni 50 kufanikisha ujenzi wa shule hii pamoja na kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya kwa kiwango cha fedha ambacho Wanasimiyu walihitaji milioni 130. Naomba niwaarifu kwamba tayari tuna jumla ya shilingi milioni 138. Kimevuka kiwango ambacho mlikikusudia kukusanya. Takbir! Takbir! Sasa mimi mwenyewe sijachangia bado. Mjukuu wangu hapa, huyu Jabu mjukuu wangu huyu. Na Wasukuma wote wajukuu zetu sisi Wandengereko. Yeye kachangia milioni 10. Sasa mimi babu yake siwezi kuvuka milioni 10. Na mimi natoa hapo hapo milioni 10. Kwa hiyo na mimi nachangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana bwana sikutaka anipite. Bwana Jabu. Kwa hiyo mimi nachangia milioni 10. Jumla sasa tutakuwa na shilingi milioni 148 na laki 3. Takbir! Fedha hii imevuka wazo la lengo ambalo lilikusudiwa na BAKWATA mkoa. Niwaombe sasa, nadhani nikiondoka Mufti nitakuachia ili kila Muislamu na kila aliyefika kwenye hadhara hii chochote alichonacho, kama ni 5, Kama ni 100, kama ni 200. Haya, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi ametanguliza milioni 2. Yeye amesema hataki deni, kamaliza. Na mimi ya kwangu wiki ijayo utaipata nikirudi Dodoma. Tutawaomba kila mmoja achangie, lakini itoshe kusema tunawatakia kila laheri katika maulidi hii, na niwaombe Mufti, kwa kuwa malengo yalikuwa ni madarasa 4 na fedha iliyopatikana imeshavuka lengo, fedha hii itumike kujenga madarasa mengi zaidi. Msifikirie madarasa 4 tena, mawazo yetu yawe ni madarasa 7 ili tuwe na shule kamili, madarasa 7. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na nimuombe mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wa BAKWATA, endeleeni kuchangisha wafanyabiashara mbalimbali ambao hawajakusanyika leo, wawe mantilie, wawe bodaboda, hakuna yeyote ambaye.
Mheshimiwa Mufti kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania makao makuu anachangia shilingi milioni 2.
Takbir, takbir. Sasa Mufti, jambo hili la kila mmoja wetu, niwaombe BAKWATA msiishie hapa leo, endeleeni kukusanya. Hata ikipatikana milioni 300, kusanyeni tu, kusanyeni tu. Na kama mlikuwa mna malengo ya madarasa 4, niwaombe fikirieni madarasa 7. Na viongozi wakija wachangisheni, mawaziri wakija huku kutembea wachangisheni, wachangisheni kwa ajili ya madarasa mbalimbali. Kwa hiyo lengo la leo limetimia, lakini waombe sana, tusifikiri kwenye madarasa 4, fikirieni kwenye madarasa 7. Kwa hiyo pamoja na fedha hii imepatikana, lakini waombe mashehe, niwaombe vijana na kina mama, mama zangu, basi tukimaliza tutakapoturuhusu Mufti, waendelee kuchanga, wachange tu, kwa sababu hii ni ibada kubwa. Huwezi kujua, pengine sadaka hii unaitoa leo ndio pepo yako, pengine ni baki kidogo tu, ukitoa kidogo basi pepo ndio imepatikana. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu tujitoe kwa ajili ya kutoa sadaka hii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sharifu Koba, njoo ufanye mambo yako kwa ajili ya kuipoza koo ya Mheshimiwa Waziri pamoja na walioshiriki.